Karibuni wana wa Mungu kwa neno fupi la jioni njema ya Jumapili njema ya leo ambayo imempendeza Mungu sisi kuwa hapa kwa ajili ya kukumbushana na kusaidiana katika safari ya kwenda mbinguni. Kwa jina ninaitwa Mchungaji na Mwalimu Jerome Mbekalo Songolo kwa wale wasionifahamu, na ni mchungaji hapa wa kanisa la Nazarene hapa Tennessee, Nashville. Tunawakaribisha wote katika vipindi vyetu hivi ambavyo kila Jumapili jioni tutakuwa tuko hewani kwa ajili ya kuwa tunakumbushana maneno ya Mungu. Maana ni wengi ambao wanakosa nafasi za kuwa wanakuja katika ibada ya asubuhi. Sasa imempendeza Mungu hata jioni tuwe tunatoa neno fupi kwa ajili ya kuwa tunasaidiana katika safari hii ya mbinguni. Basi karibu kwa yote ambaye unayenisikiliza, na leo tunakwenda kukumbushana neno fupi tu ambalo lilimpendeza Mungu kwamba mimi na wewe tusaidiane. Na ndugu yangu ujisikie huru na amani kwa muda huu ambao tunakwenda kuongea maneno haya. Labda tuombe Mungu kidogo kwa muda huu ambao tunakwenda kuanza neno hili fupi ambalo linalotusaidia na kutukumbusha yatupasaye kuyanenda na kuyafuata katika safari ya kwenda mbinguni. Baba, katika jina la Yesu tunadhama tuko mbele zako katika muda kama huu. Tunaomba neema yako pamoja na sisi. Acha tuone mkono wako ukitenda kazi. Maneno haya Bwana yapate kibali machoni pako, na watakayoyasikia Mungu yapate kutujenga, iwe kama vile mbegu ya haradali tuipande ndani yetu, na yote ilete matunda mazuri yatakayotubariki na kutuhimiza katika safari ya kwenda mbinguni. Acha basi tuone mkono wako katika jioni njema ya Jumapili ya leo, na watakaosikia Bwana ukawajenge, ukawaimarishe kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo, naomba na kushukuru. Amen. Ndugu yangu mpendwa ambaye unayenisikiliza, nadhani tumekwisha kujitambulisha. Tuna neno fupi tu nataka tusaidiane kwa jina la Yesu katika jioni ya leo, ambao neno hilo liko kwenye kitabu cha Kutoka. Unaweza ukasoma sehemu hiyo, ni kitabu cha Kutoka ambao na maneno mazuri pale, kitabu hicho ambacho kimeandikwa na mtumishi wa Mungu Musa. Kitabu cha Kutoka ile sura yake ya 20 na mstari wa 8. Hapo ndo tutaanza kusoma neno hilo. Kuna neno nzuri pale limesema habari ya katika zile amri 10. Wakati Musa anaambia wana wa Israeli habari ya zile amri 10, kuna neno nzuri pale katika zile amri ambayo iko kwenye amri sijui ya pili, ambayo inasema ikumbuke siku ya Sabato ili uitakase. Hilo ndio neno tunataka tusaidiane katika siku ya leo, kwamba ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Sasa neno lote ni nini? Namna gani unaweza ukaitakasa siku ya leo ya Sabato? Namna gani mwanadamu anaweza akaitakasa siku ya Sabato? Kwa sababu hili neno liko katika zile amri 10. Katika zile amri Mungu amempa mwanadamu, amri hii inasema kwamba mwanadamu uikumbuke siku ya Sabato ili uipate kuitakasa. Hebu sikiliza neno nzuri la ajabu sana ambalo linaweza likatutia moyo mimi na wewe gisi Mungu alivyotujali sana, ndugu yangu, kwamba mimi na wewe tumepewa mamlaka ya siku ya Sabato kama ya leo tupate kuitakasa. Mwanadamu wewe ni nani Mungu akupe neema hii ya kuitakasa siku kama ya leo? Unaonaje gisi Mungu alivyokujali ndugu yangu? Ndivyo kitabu cha Kutoka kinaonyesha kwamba mwanadamu ambaye ikumbuke siku ya Sabato upate kuitakasa. Hiyo ni sura yake ya 8 imesema hivyo. Alafu ikashuka pale chini kwenye 9 inasema siku sita fanya kazi. Sikiliza. Hiyo ni Mungu amesema. Siku sita fanya kazi. Unajua hapa kwetu Marekani kuna watu wanafanya kazi siku 3, wengine wanafanya siku 4, wengine wanafanya siku 5, lakini kawaida hapa ni kwamba siku ya kwanza hadi siku ya 5 mnakuwa umemaliza kazi. Jumamosi ambayo tunaita siku ya 6 na siku ya 7 umepewa kupumzika. Lakini Mungu hapa amesema kwamba siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, umepewa uhuru wote huo. Lakini siku ya Sabato ambayo ni siku ya saba, siku ya saba Ni sabato ya Bwana Mungu wako. Ndio Biblia inaniambia. Labda niparudilie sehemu hiyo. Inasema hivi kwamba siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mnyama wako wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Siku hiyo Mungu amekataza usifanye kazi yoyote, kwa sababu ni siku ya nani? Ni siku ya Bwana. Na hapo ndo tunataka tuongee, ndugu yangu. Siku ambayo Mungu ameiweka ni siku yake, akaichukua ile siku akatupa sisi wanadamu, mimi na wewe, kwamba siku hiyo tupate kuitakasa. Sasa namna gani unaweza ukaitakasa? Labda ndilo neno letu la leo, kwamba namna gani mwanadamu anaweza akaitakasa siku ya Sabato ambao leo tunaita ni siku ya Jumapili kwa wale waliookoka. Namna gani unaweza ukaitakasa, mwana wa Mungu? Sabato ni nini? Kwa mujibu wa Biblia, Sabato ni nini? Tunaweza tukaonyesha maana nyingi za Sabato hapa, lakini ukiangalia jinsi ilivyosema Biblia hapa ni kwamba Sabato, ili neno Sabato limekuja kwenye hesabu ya siku saba. Inamaanisha Mungu alifanya kazi siku sita, ilipofika siku ya saba ndiyo siku Mungu alipumzika, na ile siku akaiita Sabato. Na kwa nini aliita Sabato? Kwa sababu katika majina ya Mungu kuna jina la Mungu anaitwa Jehova Sabaoth. Maana yake ni wakati Mungu amesimama katika enzi yake na jeshi lake limeenea katika wale malaika wote saba wamezunguka pale. Pale Mungu anapoitwa Jehova Sabaoth ni wakati Mungu amevaa nafasi yake ya wanajeshi. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo hili jina ama hili neno Sabato ni jina limekuja katika jina la Mungu la Jehova Sabaoth. Hili jina Sabato ni jina limekuja katika siku saba ya kupumzika, yaani ile siku ya saba Mungu akaipanga Sabato. Na siku hiyo Mungu akaibariki siku hiyo, akaifanya kuwa takatifu. Ni siku ya kwake mwenyewe. Kila mtu ambaye anamwamini Mungu lazima hiyo siku aiheshimu, aitii, kwa sababu mwenye nayo Mungu anaiheshimu na akaitii. Na Mungu, kusoma Biblia pale Kutoka inasema Mungu akaibariki siku hiyo, akaitakasa, maana yake ikawa siku takatifu. Haitajiki mwanadamu kuichafua siku hiyo, kwa sababu Mungu ameiweka kuwa takatifu, maana ni siku yake. Na ndio maana tukapewa katika zile amri 10, Mungu akasema, Musa ambie wana wa Israeli waikumbuke siku ya Sabato, wawe wanaitakasa. Hilo ndilo neno letu, ndugu yangu. Namna gani unaweza ukaitakasa siku ya leo ambayo ni ya Sabato? Maana tukiangalia katika hali za zamani huko, katika hesabu za zamani, siku ya Sabato ni siku ambayo tunaita leo, wengine wanaita ni Jumamosi iliyopita jana, maana leo hivi tuko Jumapili ya tarehe 2, lakini wengine Sabato ilikuwa ni jana. Lakini hao ambao leo Sabato yao ilikuwa ni jana, tunawaomba hao watu ni kwamba ni wale watu wasioamini kwamba Yesu alifufuka. Kwa sababu siku Yesu alifufuka ni leo, na ndio siku yetu ya Sabato, kwa sababu ni siku Bwana wetu Yesu alipofufuka, ambaye ni Bwana wa Sabato. Yule Bwana wa Sabato ambaye aliyekuwa ameweka ile Sabato walikuwa wakiabudu Jumamosi ambayo tumeita jana, maana ndio ilikuwa Sabato kwa mujibu wa Biblia, ndiye aliyeipindua Sabato hiyo, kwa sababu walikuwa wamekwisha kuichafua. Makuhani waliichafua Sabato. Yeye Bwana wa Sabato akawa ameumizwa, akawa amechukia. Hata wakati mwingine aliwakuta hekaluni wanauza, wanafanya biashara. Biblia inasema kwamba aliwasambua mle katika fimbo inaitwa fimbo ya kikoto. Aliwavuruga, maana waliifanya siku ya Sabato wakaichafua, ikawa chafu mbele za Bwana. Lakini ndugu yangu, Bwana wa Sabato aliona kwamba siku hiyo wamekwisha kuichafua, basi acha aifanye tena, aitakase. Hiyo haikutosha. Siku nyingine tena, siku ya Sabato ilifika, akaona kwamba tayari makuhani wamekwisha kuichafua siku hiyo. Watu wanakuwa wanaiona ni ya kawaida tu, na wakati ni siku takatifu.
Na ndio siku aliambia watu, leteni mwanapunda, nataka kuingia Yerusalemu. Ilikuwa ni siku ya Sabato. Yesu anaingia Yerusalemu. Wakati wanamtandikia wengine matawi, wengine wanamtandikia vitenge chini, anapita juu na mwanapunda anapita juu ya nguo za watu walizomtandikia. Ilikuwa ni siku ya Sabato. Watu wako makanisani, wako katika mahekalu zao, wako katika masinagogi zao. Lakini wakati huo Yesu na yeye anapanda mwanapunda anaingia Yerusalemu. Biblia inasema kwamba watu walianza kutoka pande zote, na wengine hata walitoka kwenye masinagogi, mahekalu yale. Wanasikia watu wanalalamika nje, ni nani huyo wanamlalamikia huko? Hosana, Hosana ni nani? Biblia inaonyesha kwamba wale watu wakaja, sijui makuhani wakaja pale wakaanza kumwambia, kaeni kimya, mnyamazeni, nyamazishi watu, leo ni siku ya Sabato. Lakini jibu la Yesu lilikuwa kwamba mkiwanyamazisha watu hawa, Baba ataruhusu mawe yatanisifu. Bwana sifiwe sana. Lakini lengo la Yesu lilikuwa sio hivyo tu. Lengo la Yesu lilikuwa ni kwamba kuonyesha kwamba Sabato mmekwisha kuichafua, sivyo inavyostahili kuabudiwa jinsi mnavyoabudu. Hamuitakasi tena, kwa sababu mwanadamu amepewa mamlaka ya kuitakasa siku ya Sabato. Lakini kuliko aitakase, basi anaichafua mwanadamu. Na ndio maana Yesu Bwana wa Sabato, ukisoma kitabu cha Mathayo inaonyesha yeye ndiye Bwana wa Sabato. Na makuhani walikuwa wameshasahau, Wayahudi walikuwa wameshasahau kwamba Bwana wa Sabato ni Yesu, walikuwa wajui hilo. Bwana tusaidie sana. Lakini ilipofika siku hiyo anaingia Yerusalemu, alitaka kuonyesha kwamba mwenye Sabato ni yeye. Ndio maana watu wote wengine walitoka kwenye masinagogi, kwenye mahekalu. Ilikuwa Jumapili hiyo ya Sabato, watu wanakuja wakaanza kumshangilia, wakashangaa sana watu wanapokuwa wanatoka kwenye masinagogi kuja kumshangilia Yesu. Hiyo ilikuwa ni alama kumuonyesha kwamba, ama kuonyesha wale makuhani kwamba, ama Wayahudi kwamba Sabato tayari mmekwisha kuichafua, sasa nina mpango wa kuifanya upya. Ndio maana Yesu Bwana wa mipango, anayejua nyakati na majira, kwa kuitakasa Sabato yake tena ikae katika ramani nzuri, ilibidi Yesu huyo siku ambayo alikuja kushikwa na watu na makuhani kwamba anataka kuteswa ama kubambwa msalabani, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, ambayo wengine wanaita, kwa sababu katika Biblia hakuna Ijumaa, katika Biblia hakuna Ijumamosi, katika Biblia hakuna Jumapili, kwenye Biblia hakuna tunaita kwenye Kiingereza Monday, hakuna Tuesday, hakuna Sunday, hakuna Biblia hamna. Ama labda katika lugha ya Kifaransa kwenye Biblia hakuna lundi, hakuna mardi, hakuna kwenye Biblia. Biblia nzima hakuna maneno hayo. Hayo ni majina tu ambayo yamekuja katika hali za kizungu na sijui hata kimapepo namna hiyo, kwa sababu majina mengi ya masiku yamekuja katika hali ya Mungu jua, Mungu nyota, Mungu nini, kitu kama hicho. Lakini kibiblia ni kuna siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba. Hizo ndio hesabu. Lakini Biblia haina Monday. Biblia haina. Biblia ina siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya hadi siku ya saba. Na ndio maana ukisoma Biblia mwanzo inasema hapo mwanzo Mungu alipoumba mbingu na nchi, ikawa siku ya kwanza, ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya pili. Ndio hivyo. Lakini hauwezi kusema ikawa asubuhi, ikawa jioni, Monday, hakuna. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo Mungu ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo alipoona Sabato imechafuliwa, alipenda aiweke vizuri, itakasike, ikae katika ramani yake. Na ndiyo maana wakati walipokuja kumshika makuu wa makuhani, walipofanya njama za kumshika, ilikuwa ni siku ya Ijumaa ambayo tunaita kwa Biblia ni siku ya, ilikuwa katika namna nyingine ilikuwa ndo katika zamani ya Agano la Kale ilikuwa ni siku ya tano, ama ilikuwa ni siku ya sita kuamkia siku ya saba, kwa sababu ndio kuamkia siku ya Sabato. Uone Mungu alivyofanya hapo. Mungu mwenye Sabato yake, ama Bwana wetu Yesu mwenye Sabato yake, alijua kwa sababu kesho ni Sabato, mimi wanishike leo wanibambe msalabani, ili kesho itakapofika siku ya Sabato niwe sijafufuka. Kwa sababu angefufuka siku ile ambayo waliweka kesho, basi tungeendelea kumwabudu ama kumsifu siku hii ambayo iliendelea, ambayo ilipita jana, maana jana ndo kwa wengine ndo Sabato yao. Lakini Yesu akawa amefufuka siku ya leo ninayosema na wewe, ambayo tunaita leo ni Jumapili. Akawa mshindi wa Sabato. Yeye Bwana wa Sabato akaibadili Sabato kwamba iwe inaabudu.